Halo? Mambo. Habari ya huko Kisii? Oh, uko Kikuyuni? Hey, bana huko mnaendeleaje? Hey, bana sio kama huku. Huko hivyo eh? Unasema huko mnakaaje? Mchele ni kilo ngapi saa hii sasa? Umefikia 50 kilo moja? Haki ya Mungu, hii serikali ya Uhuru bana imetutesa sasa. Sisi imagine huku unga kilo 2 ni 250. Hey, ni 250, si ati nakudanganya. Hey, imagine sasa hii uchumi tuhamie kwa Wakikuyu ama namna gani? Sisi Waluhya wanafikiria sasa watatuweza hawa watu hawa. Huyu hii serikali ya Uhuru inadhani itatuweza. Haki ya Mungu haitatuweza kabisa. Mi nimekataa hiyo. Sababu wamepandisha unga saa hii kilo 2 ni shilingi 250. Na wao huko mchele kilo 1 ni shilingi 50. Sasa wanataka sisi pia tuanze kukula mchele na sisi tunakulanga ugali. Sasa wanamaanisha nini wakifanya hivyo? Na sisi hawatatuweza. Kwanza tunataka tuambie hao viongozi wetu ambao tumetuma huko. Hao wakina Oparanya wa Munyinyi, wa Fulawa Wangamati, Ken Lusaka walioza kuko na ndolo. Wako tu kulala usingizi huko, hata hawataki kushughulikia. Wao sasa wamezoea kula hiyo mchele na wanajua sisi tunafanya kazi ngumu hapa Kenya. Sisi ndio tunachimba barabara, sisi ndio tunachimba mabawa, sisi ndio tunalima mashamba huko. Sasa wanamaanisha nini sasa wakifanya hivyo? Tena bado inapanda. Wanataka kulipa hiyo ushuru yao, si ndio? Na sisi hawatatuweza. Hiyo tumekataa kabisa. Wao wamezoea kufanya kazi ya kupumzika, wamezoea hiyo na kutuongelesha shilingi ambazo hata Waluhya hatuwezi elewa. Sasa kulimbo Tom ndio kufanya nini? Mimi nauliza, pia wewe unajua hiyo shilingi yenye imetokea ati sijui tuna walimbo Tom Waluhya ngau kalinga Tom. Umewapata? Sasa akina Oparanya wakisikia ati kulimbo Tom kuteo sijui nini, hawajui hiyo ni tabia mbaya. Sisi Waluhya tukikanusha. Tunawaambia waje wazidi kukaa huko, lakini sisi hawatatuweza. Najua 2022, najua tarehe 9 watarudi watuombe. Wameanza sasa, wameanza kurudi kutuomba sisi kura, na wanajua vile sisi tunateseka. Haki ya Mungu hawataweza. Hata sasa tutabadilisha hao watu, hakuna mule anampea kura juu wametuacha tunateseka sana. Wao wanakula, sisi tunalia. Sisi tunalima, wanakula. Mashamba zao yenye wamenunua nje, sisi ndo tunalima.